Peter,
I know, naam.
ni kiki ni nini wewe na Tunda? Because baada ya kuona ile nikaja kuona Tunda na mahusiano na msanii Ndaro.
Yeah.
I even called Ndaro here, kaja tukaongea, akasema mimi na mahusiano naye.
Sure.
Na kwenye Wasafi TV Mchaga Refresh nimekuona so many times unaosema unazungumza yale mambo.
Yeah.
So ni kweli ulikuwa naye au ni kiki au ilikuweje? Mbona sasa hivi uko na Ndaro? What really happened?
Ah, nafikiri
Bila na kuongezea swali, sorry. Ulimlipa aseme na mahusiano na wewe?
Okay, ngoja niliweke ili wazi kwa sababu pia ni muda mrefu tuisubiri nilizungumzie. Hata my last post kwenye Instagram niliandika kwamba nitakuja kulizungumzia siku moja.
All right.
Yeah, na kwanza ningependa zaidi ungeongeza hata na mtu mwingine na Jennifer Kanumba pia ili niajibu yote siku ya leo. Umeona?
All right. Jennifer ni mdogo wangu.
Yeah, ila of course. Yeah.
Hajawahi kuniambia. Kwa hata Jennifer Kanumba uliwahi kuwa na mahusiano naye?
Nianze kwanza ile ya Tunda afu nitarudi kwa nani.
Tunaanza Tunda alafu Jennifer Kanumba. Content mbili za Onesmo.
Safi.
Take it.
Of course. Tunda tulikutana naye kidogo muda tukazungumza. Of course lengo langu mimi halikuwa kiki.
Okay.
Umeona, halikuwa kiki na hatujaandaa chochote kuhusu kiki. Ba nilikuwa naenda nyumbani kwao, of course, narudi muda mrefu nimesafiri nikaenda Marekani, nikarudi tena. Nitake kuwaweka watu wazi, ukiona kitu chochote kile mtandaoni cha Peter Lubango, ina maana ujue ni kitu ambacho ni mwaka mzima uliopita.
Okay.
Yeah, ina maana mimi sio mtu kwamba kitu kimetokea leo na leo leo watu wanakijua, sio rahisi. Huwa siko hivyo ya.
Okay.
Ndio maana nikasema kwamba nafikiri hii ni good time ya kuweza kulizungumzia hili swala. Na toka siku ile nimeona posti ya kwanza ya Tunda na Ndaro, sijawahi kumtest tena Tunda kabisa.
Really? So she never told you about him?
Yeah, ni unajua nakumbuka nilisikia tetesi kabla hata sijaona interview ya sijaona post hizo walipost post sijui za nini na nini. Nilimpigia Tunda. Of course alinipigia mwenyewe.
Okay.
Yeah, nikamuuliza vipi, are you sure kwamba una date na Ndaro? Hakunipa jibu sahihi.
Na at the meantime wewe pia ulikuwa na mahusiano naye?
Umeona? Tulikuwa naye bado.
Kwenye mahusiano ya kimapenzi?
Of course, kitu ambacho nashindwa kukizungumzia ni kwa sababu gani? Naomba nikiweke wazi. Unajua watu wengine hatuna ile hali ya kwenda straight moja kwa moja. Like kwamba naweza nikaona bwana, Diva mambo vipi na nini, mimi nakupenda sio nani. Wengine hatujafunzwa hivyo kutokana labda na hali zetu, dini, vitu kama hivyo. Lazima uende na mwanamke taratibu. Okay, nimekufahamu naitwa fulani, so naweza nikaja kukuona nyumbani kwenu, naenda narudi, okay, tunaweza tukabadilishana hichi, okay, labda hivi zawadi hapa nini, vitu unajua vitu kama hivyo. Then ba lengo lako wewe ni kumwambia swala lote la mahusiano. Umeelewa? I think kwa nyewe watoto wa kike mnajua hili kwamba mtu akija kwa njia hii unajua kabisa huyu tayari anahitaji kitu fulani.
Kitu fulani ya.
Umeona? So tulikuwa kwenye good communication na tuliendelea hivyo, lakini kuna plan nyingi ambazo tulikuwa tumeplan hapa nyingi sana ambazo nafikiri tukiziongea hapa tutafika mpaka kesho. Umeona eh? Trip, kusafiri, vitu kama hivyo vingi sana. Lakini vyote vilikatishwa baada ya kuona nini? Post ya yeye na Ndaro.
Kwa hiyo ulikuwa na plan ya kwenda kuishi naye Marekani?
Umeona? Yaani mpaka tiketi zilikuwa zipo. Yaani mimi nampigia simu mara ya mwisho, bwana sikia sasa, naomba unitumie passport kila kitu ili kwamba tuweze kuchukua tiketi.
Damn.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anajiita Mobutu, akawa na amefuatilia kila kitu kimekamilika. Umeona ya.
Damn.
Akaniambia basi sawa, ngoja kuna shida kidogo ipo lakini nitakutumia. Haijapita siku 5 nikaja kuona hayo mambo. Sasa mimi sio mgomvi of course kwamba nianze kupiga simu bwana sijui nini, sijui nani na nini na nini na nini.
Kugombania mwanamke.
Nikamwambia basi sawa. Watu walikuja kwenye DM yangu, vipi wewe umemlipa Tunda umeona? Wengine sijui mimi mpaka rafiki yangu mkali wenu kanipigia simu mkali.
Mkali si mpambe.
Kanipigia simu, wewe Lubango, Lubango umeumbuka, umeumbuka. Nikamwambia kwa nini? Umenyang'anywa tonge mdomoni. Nikamwambia basi poa, haina noma. Ila ni kitu ambacho nilivyokuwa nakichukulia mimi serious tofauti na vile kilivyo happen.
Na wewe ulivyoona yuko na Ndaro, ulikuwa disappointed at any way, like, oh my God, really?
Yeah. No, let me be honest. Kwanza moja kwa moja akili yangu haikwenda kabisa kwamba Tunda anaweza kadeti na Ndaro.
Kwa nini? Ndaro si mwanaume?
Sio kwamba namchukia Ndaro wala namuona kwamba sio. Ndaro ni mtu anapambana, of course, naona anafanya nanilii nyingi Instagram, TikTok, wherever. Ndaro ni kabila la mamangu, mamangu mtu wa Kigoma, of course.
Okay.
Yeah, kwa hiyo naheshimu hilo. Lakini kwa vile nilivyokuwa namjua Tunda, sio kwa ubaya, lakini sikudhani kwamba naweza kadeti na Ndaro.
Ulihisi labda sio type yake?
Nafikiri niwe straight kwa njia hiyo, nilihisi labda sio type yake. Kwa hiyo
Mapenzi hayana type.
sawa Diva, lakini kuna namna fulani kwamba hatuzungumzi kitu kimoja ambacho kina trend siku hizi, labda umri, pesa, hatuzungumzia hicho, lakini kuna namna fulani kwamba the way hata kama mtu atakuwa hana hela au hana looking nzuri, but labda ni smart sana, mfano.
Wanasema so ni different caliber.
Umeona? Of course, yeah, that kind of umeona, eh? Yani like unaweza ukajiuliza maswali, so hapa kuna reason gani ambayo labda Tunda amefuata? Is that like kwa sababu ya hichi? No. Kwa sababu ya hichi? No. Kwa hiyo ukiangalia kona zote unakuta there's nothing on it. So you can be like, I was so disappointed for that.
Lavidavi.